A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, hivi sasa tupo hapa Islaah Islamic Dua Center, kituo cha dua, maombezi pamoja na tiba ambacho kinapatikana Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3 katika jiji la Dar es Salaam. Taasisi ambayo inajishughulisha na huduma za magonjwa ya kibiolojia na magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia. Tunatoa huduma za tiba kwa magonjwa ya kibiolojia na magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia. Kama ilivyo ada na desturi, ndugu yenu Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi hii, muda na wakati kama huu napata fursa ya kuzungumza nanyi mawili matatu, lakini kubwa katika kujaribu kuzizungumza changamoto zinazomzunguka mwanadamu ama zinazokuzunguka wewe ndugu yangu, ambazo pengine zimeshakukatisha tamaa na umefikia mahala unaona huna sababu tena ya kuishi. Na mwingine amekata tamaa akiona hana sababu tena ya kutafuta matibabu, akidhani kwamba juhudi alizozifanya katika kutatua changamoto zimeshindikana na pengine hakuna namna mbadala ama hakuna ile fikra ya upande mwingine, au hakuna tunaita side B ya maamuzi au utatuaji wa changamoto ama plani B ambayo ingeweza kutatua changamoto zinazokuzunguka. Kwa hiyo niko hapa ili kukusaidia. Kama sio wewe, basi yuko ndugu yako, familia yako, rafiki yako, mzazi wako, huenda naye ana changamoto kama hizi, au jirani yako, au mtu mwingine ambaye kwa namna moja au nyingine umekuwa ukikutana naye au ukiamiliana naye, ana changamoto ambazo amezikatia tamaa, akiona huenda haiwezekani tena kupata huduma ya matibabu na kuondoa changamoto zinazomzunguka. Mpenzi mtazamaji, jambo kubwa nalotaka kukumbusha, usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anakupenda, bado anakuhitaji. Madhali amekupa rasilimali ya uhai, pumzi unapumua, basi mengine ni mapito katika mitihani, na amezitafutia njia sahihi ya kutatua hizo changamoto. Inawezekana hazijatatuliwa siku za nyuma kwa sababu muda ulikuwa haujafika, au mkono sahihi, mtu sahihi angeweza kutatua changamoto zako, huenda alikuwa hajapatikana. Sasa naomba uitumie fursa hii ya Islaah Islamic Dua Center kama moja ya vituo ambavyo unaweza kwenda au unaweza kufika na kujaribu kufanya huduma na sisi ili kuweza kutatua changamoto za yale yanayokuzunguka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji, taasisi yetu imekuwa ikishughulika na jambo gani hasa? Taasisi yetu imekuwa ikishughulika na kutibu magonjwa ya kibiolojia. Hapa nazungumzia magonjwa yanayosababishwa na malighafi za mambo ya kibiolojia, yale magonjwa ya kisayansi ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kupimwa katika vipimo vya kisasa kama X-ray, MRI, ultrasound, kama vile echo, kama vile CT scan na aina nyingine ya vipimo ambavyo mtu anaweza akapimwa na mwisho wa siku akagundulika na tatizo gani na akapata matibabu. Na jambo kubwa ambalo naweza kukueleza tu mtazamaji wangu kwamba sisi pia tunavyo vipimo vya mfano wa hivyo, na tunazo maabara tunashirikiana nazo zilizosajiliwa pia kisheria zenye uwezo wa kupima aina yoyote ya maradhi katika nchi hii na tukakupatia dawa, ili mradi tu kwamba maradhi yanayokusumbua yako kwenye steji ambayo inaweza kutumika dawa na ukarudi kuwa sawa bila ya kupata tatizo lolote, kwa maana ukapona. Hiyo moja. Lakini jambo la pili ambalo naweza kulieleza mpenzi mtazamaji wangu, magonjwa yenyewe yale ambayo tumekuwa tukishughulishwa nayo, labda uyasikilize kwa ufupi na nitataja machache kutokana na muda, alafu na wewe tumia fursa hii kuweza kuona kama maradhi haya yanakusumbua, basi usione tabu kushirikiana nasi kufika kituoni kwetu ili kupata tiba. Kwa mfano, tunatibu matatizo ya vidonda vya tumbo, ugonjwa wa ulcers, zinaweza kuwa peptic ulcers, duodenum ulcers, esophagus ulcers, ili mradi vidonda vya tumbo viwe vya njia ya chakula, mfuko wa chakula au katika utumbo. Madhari una shida ya vidonda vya tumbo, hapa tumekuwa tukitoa huduma ya matibabu na tunazo dawa za uhakika za kutibu maradhi hayo. Tunayo dawa inaitwa PESA, Peptic Ulcers Solution, ambayo kwa ufupi inaitwa PESA, Peptic Ulcers Solution, yani suluhisho la maradhi ya vidonda vya tumbo vya mfuko wa chakula. Tunatibu ugonjwa huu na unakwisha kabisa. Lakini unawezaje kujijua kwamba wewe una peptic ulcers, una vidonda vya tumbo? Ziko dalili kadhaa. Dalili ya kwanza ya vidonda vya tumbo ni maumivu ya mgongo, lakini tumbo kujaa gesi, haja kubwa kuwa ngumu, kukosa haja kubwa kwa wakati, kusikia tumbo linaunguruma, wakati mwingine tumbo kuwaka moto, kujisaidia haja iliyochanganyika na damu au kujisaidia haja kinyesi cheusi. Hizo ni dalili katika dalili za vidonda vya tumbo. Kupoteza hamu ya chakula, tumbo kuwaka moto, hivyo zote ni dalili. Ziko nyingi, lakini nimejaribu kutaja dalili chache ambazo kama wewe muhanga unasumbuliwa na tatizo hili, tuna PESA, Peptic Ulcers Solution, ni moja ya dawa ya uhakika sana ya kutibu tatizo la vidonda vya tumbo. Lakini pia tuna tiba kwa ajili ya maradhi ya presha, yani presha ya kupanda na presha ya kushuka. Dalili zake ni kuchoka, moyo kwenda mbio, kichwa kuuma hasa upande wa nyuma ya kichwa, kuzimia, kupoteza fahamu, kushindwa kupumua vizuri, kuishiwa pumzi, macho kutokuona vizuri na mfano wa hizo. Hizo ni dalili kwamba huyu mtu ana tatizo la presha. Sasa kituo chetu kina matibabu, tunazo dawa kwa mchanganyiko wake zenye package ambayo ndani yake pia unaweza ukapata Modium. Iko dawa inaitwa Modium, ni dawa nzuri kabisa inayotibu presha na matatizo ya magonjwa ya moyo, matatizo ya magonjwa ya moyo pamoja na presha. Modium na mkusanyiko wake wa kidawa pia umeweza kutibu tatizo hilo. Na ukitoa ugonjwa wa moyo, pia tunatibu shida za mifupa. Katika magonjwa ya kibiolojia pia tumekuwa tukitibu magonjwa ya mifupa kama arthritis, matatizo ya osteoporosis, kupatikana kwa kushindikana kwa rojo katika jointi za mifupa, maumivu ya mifupa, na maungio kwa ujumla. Kimsingi magonjwa yote yanayohusiana na maradhi ya mifupa tunayo dawa nzuri kabisa inayotibu mifupa. Na dalili za kuona magonjwa ya mifupa ni zipi? Maumivu ya viungo kama vile mgongo, kiuno, magoti, kuwaka moto ndani ya mfupa mkubwa wa mguu, au kupata maumivu makali kwa ndani ya mifupa, kuhisi kama viwembe vinachanja ndani ya mifupa au sindano zinatona ndani ya mifupa, miguu kupinda, wakati mwingine kushindwa kuinuka, maumivu makali. Hayo yote ni dalili kwamba wewe una tatizo la mifupa. Na hili nalo tumekuwa tukilitolea huduma, tumekuwa tukilitolea tiba. Islaah Islamic Dua Center tunazo dawa za kutibu tatizo hilo. Mpenzi mtazamaji, sio hilo tu, tumekuwa pia tukitibu magonjwa kama vile matatizo ya uzazi. Kwa mfano, kina mama wengi wamekuwa na shida ya matatizo ya uzazi. Kwa mfano, wako kina mama hawashiki mimba kabisa, Wako kina mama mimba zinatoka bila ya sababu. Wako kina mama mimba zinatunga lakini zinapotea, hazionekani. Yani mtu anatunga ujauzito, mara ya mwanzo anakwenda kupima katika mashine, anaonekana UPT, ile urinary pregnant test, anapima anaonekana kwamba yuko positive, mimba ameshika. Lakini baada ya muda mimba hakuna, haionekani kabisa. Au anaonekana kwenye mfuko wa uzazi kuna maji mengi lakini mimba haionekani, au inaweza kupotea kabisa isionekane. Na wakati mwingine tumbo linakuwa, wakati mwingine tumbo linapotea, wakati mwingine tumbo linakuwa, wakati mwingine tumbo linapotea. Au watu ambao wana tatizo la ectopic, kutunga mimba nje ya kizazi, mwisho wa siku anakuwa hawezi kushika tena ujauzito wala hawezi kuzaa. Magonjwa haya au matatizo haya yanayosababishwa na mfumo wa uzazi kwa kina mama, watu wenye shida ya kizazi kwa kina mama, au wale wenye matatizo ya uvimbe katika kizazi kama fibroids ama ovarian cyst ama tatizo la uvimbe katika mirija ya mayai, yani fallopian tube. Haya yote haya tumekuwa tukihudumu, tukitoa tiba. Ukifika katika taasisi yetu unapata matibabu. Wewe mama ambaye umekata tamaa juu ya kizazi kwamba huwezi kuzaa tena, wewe mama ambaye umekuwa na operation zaidi ya 2, 3, 4 za uzazi, unatolewa tu mauvimbe yanarudi, unatolewa mauvimbe yanarudi, unatolewa mauvimbe yanarudi, wewe usikate tamaa wewe, kwa sababu tunao uhakika wa matibabu. Yawezekana sababu inayopelekea maradhi yako haya ni sheitani, jini mahaba. Inawezekana unasumbuliwa na jini mahaba, inawezekana unasumbuliwa na Ummu Subiani, inawezekana unasumbuliwa na Ummu Murdam, inawezekana unasumbuliwa na tatizo la ashku, jini ashku, inawezekana unasumbuliwa na aina mbalimbali za mashetani wa kijini ambao wamejenga chip, wamefunga chip katika kizazi chako, na ukajikuta kwamba kizazi chako muda mwingi kinakuwa na magonjwa, mfuko wa kizazi unapata maumivu, hedhi wakati mwingine inabadilika badilika, inaweza kurudi hedhi mara 2 mpaka mara 3 ndani ya mwezi mmoja, au inaweza ikafika mahala hedhi ikakata bila sababu miezi miwili mitatu. Na wako baadhi ya wanawake amekoma katika period, hajafika umri wa kukoma. Yani mtu ana miaka 33, 34, 35 anajikuta tayari yuko kwenye menopause. Yani hawezi tena kupata hedhi, hedhi imesimama. Naomba nikuhakikishie wewe ndugu yangu, wewe mwanamama ambaye unasumbuliwa na tatizo la uzazi, unasumbuliwa na magonjwa ya mfumo wa uzazi, unasumbuliwa na shida za uzazi kwa namna yoyote ile, ambaye umehangaika, umekwenda kwa madaktari, umefanya vipimo, na wengine walilala alhamdu, anapima kila kitu kikonomo, lakini hashiki tu mimba. Anapima kila kitu kikonomo, hormone and balance ziko sawa, mayai yanazalishwa ya kutosha, mirija ya uzazi haina mafuta, ana kila kitu na kila kitu kiko sawa, lakini wallahi hashiki ujauzito, au akishika mimba zinatoka, au watoto wanafia tumboni. Naomba nikuhakikishie huduma ya matibabu ya magonjwa haya tunayo. Tunazo dawa nyingi zenye uwezo wa kutibu. Kwanza tuna dawa inaitwa Silver Oil, nzuri sana kwa majini mahaba na inatibu shida za majini mahaba. Lakini mfumo huu na combination za dawa ambazo tunatumia za aina kama 3 4, kuhakikisha tunakomesha kabisa tatizo lako la uzazi, na kama hupati mtoto unapata, na kama kuna uvimbe, uvimbe unaondoka. Tunazo treatment za uhakika. Kama wewe mwanamke unasumbuliwa na matatizo ya mfumo wa uzazi, kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, labda kuna shida katika hedhi, kalenda haiendi sawa, mimba hazishiki, una uvimbe maeneo ya mifumo ya kizazi na kadhalika. Naomba nikuhakikishie kabisa Islaah Islamic Dua Center ndiyo jibu lako. Huduma hizo tunazo za magonjwa ya kibiolojia, tunatibu watu wenye tatizo hayo na wanapona. Lakini baadhi ya wanawake hawapati tu hamu ya tendo la ndoa. Wako baadhi ya wanawake hawapati tu hamu ya tendo la ndoa, na mwingine ana muda sasa yuko katika ndoa au yuko nje ya ndoa, lakini kila anapotaka kuwa na boyfriend wake hapati hamu wala ladha ya tendo la ndoa. Mwingine hapati hamu ya kushiriki, mwingine hapati ladha hata kama analifanya tendo lenyewe, hapati ladha yoyote. Taasisi ya Islaah Islamic Foundation chini ya kituo cha dua cha Islaah Islamic Dua Center, madaktari na mashehe tulionao ambao wamebobea katika fani na taaluma, tatizo lako hilo tutakwenda kulimaliza kwa Kwa huruma na msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biidhnillah. Cha msingi ni wewe kushiriki nasi kwa kufika kituoni petu Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba namba 3 katika jiji la Dar es Salaam, katikati ya mji wa Dar es Salaam. Na huduma zetu za matibabu ni nafuu sana, unaweza kulipa kwa awamu, ili mradi kwamba umefika kwetu, tunakupatia tiba na unarudi kuwa sawa kabisa, na utapata mtoto. Hata kama ulikata tamaa ya mtoto, tutambembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala upate mtoto. Kwa sababu nataka nikupe siri, ikitokea kabisa tumetumia dawa mazingira yote yamegoma, lipo jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo likiandikwa katika slesi ya mkate au likiandikwa katika mkate wa mchele, mkate ule wa kumimina, wengine wanapenda kuita mkate wa kumimina, wengine wanaoita mkate wa shetani, mkate wa hivyo. Ukichukua ule mkate, liko jina la Mwenyezi Mungu likiandikwa katika vipande 7 vya mkate, na ukala kipande kimoja kila Ijumaa, yani usiku wa kuamkia Ijumaa, ukala na ukafuruliza kufanya tendo la ndoa unapoingia katika kipindi cha ovulation, kipindi cha uzazi, fawallahi na kuwa pia utapata mimba, kwa sababu jina hili halina mzaa katika kufanya mwanadamu apate mtoto. Hiyo tiba ipo na tuna uhakika na tumefanya majaribio kwa wengi na imeleta matokeo chanya, na watu wamepona na watu wamepata watoto, sasa hivi wanabembeleza watoto na wanafaidika na wanafurahia. Kwa hiyo wewe ambaye umekata tamaa juu ya aina hii ya matibabu ya uzazi, naomba usipate mashaka, naomba usipate hofu, naomba usiwe na wasiwasi. Hakikisha kwamba unafika Islaah Islamic Dua Center, unakuja hapa, tunakufanyia uchunguzi, tunakufanyia vipimo, after that tunakupatia matibabu, visomo utapatiwa hapa, dua utapatiwa hapa, matibabu utapata hapa, kwa sababu pia tunafanya ruqya ya kisheria, tunakusomea ruqya ya kisheria, tunakupatia dawa za mimea asilia zilizofanyiwa utafiti na majaribio na zikaleta matokeo chanya, na mwisho wa siku utajikuta unaweza kupata mimba. Na tuna kipindi kwa sababu swala mimba linahitaji ovulation, utafanyiwa hivyo ndani ya siku 90, kwa maana ndani ya miezi 3 katika ovulation 3, katika hedhi 3 ambazo utaanza kutumia dawa. Na ikitokea hujawahi, yani umefunga, muda wako sio wa menopause, muda wako sio wa kukoma uzazi, lakini ikatokea sasa ule muda wewe haujakoma uzazi, damu ya uzazi imekatika, yani muda wa kukoma uzazi au damu ya uzazi haujaisha, lakini wewe damu ya uzazi imekatika. Hatua ya kwanza tutakayofanya, tutakutengenezea makombe maalum ambayo yamethibitika kwa aya maalum zitakazochorwa na kuandikwa, kisha hizi utakunywa na walillah alhamdu zitakwenda kufungua hedhi, hata kama sheitani kafunga hedhi yako kwa miaka 3, miaka 4, miaka 5 na kadhalika. Kwa hiyo wewe mama ambaye, wewe binti ambaye, wewe dada ambaye unasumbuliwa na tatizo la uzazi, usikate tamaa. Islaah Islamic Dua Center tupo kwa ajili yako na tuna tiba za uhakika. Wewe tu kusogea kwetu Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Inshallah taala utakuwa miongoni mwa wenye kufaidika katika tiba hizi ambazo tumekuwa tukizitoa. Mpenzi mtazamaji, sio hilo tu, sio magonjwa hayo tu, tumekuwa na magonjwa mengine mengi ambayo tumekuwa tukishughulika nayo katika magonjwa ya kibiolojia. Watu wana magonjwa ya sukari, tunatibu tatizo la sukari, tunatibu katika tatizo ya matatizo aliyosumbuliwa nayo mwanadamu, tatizo la sukari pia tunatibu, na tunazo dawa nzuri kabisa za kutibu tatizo la sukari. Tunavyo vidonge vinaitwa Biru2, ni vidonge vizuri sana ambavyo vina uwezo wa kucontrol sukari yako. Vinapochanganywa na Multicure syrup ukatumia pamoja, vinakwenda kucontrol sukari, kwa sababu kazi ya vidonge hivi na hii Multicure syrup unapovitumia kwa mgonjwa wa tatizo la sukari, jambo la kwanza linakwenda kusaidia pancreas, wengu, lifanye kazi yake vizuri, kwa sababu ifahamike, wengu ndio chombo kinachozalisha insulin, ambayo hii insulin ndio mwenyeji wa sukari ndani ya mwili mara digestion system inapokamilika kufanywa. Kwa hiyo mfumo wa usagaji wa chakula ukikamilika, chakula kinakuwa absorbed katika blood capillaries kwa kutumia veins, mishipa midogo midogo inaishirizia katika kuta za utumbo mwembamba katika tumbo la mwanadamu. Sasa inaponyonywa hiki chakula kinakuwa katika mfumo wa glucose, unyevunyevu, simple sugar, sukari. Sukari hii inatakiwa ingie katika mwili kwa kusaidiwa na kitu kinaitwa insulini. Sasa insulini inazalishwa na wengu, na huyu wengu ili azalishe insulin inayostahiki lazima iwe imebalance mahitaji ya insulini katika damu, na ndio inakwenda kusababisha upatikanaji wa upokewaji wa sukari vizuri katika damu. Sasa kwenye kisukari wagonjwa wamegawika katika makundi. Kuna watu wana kisukari kinaitwa non-insulin diabetes mellitus, na kuna watu wana kisukari kinaitwa insulin diabetes mellitus. Kwa hiyo kuna kisukari kinasababishwa na insulin na kuna kisukari hakisababishwi na insulin. Yaani kuna watu diabetic lakini sababu yao ni insulini inazalishwa kidogo, yani wengu linazalishwa insulini kidogo. Kwa hiyo sukari inapofika kwenye circulation ya damu katika mwili inakuta insulini kidogo, sukari inaelea katika damu na hivyo kusababisha damu kutesti sukari. Na kuna watu wana tatizo la sukari kwamba ile insulini yenyewe inazalishwa nyingi lakini haina uwezo wa kuzipokea zile chembe za sukari zilizo katika damu na kuziruhusu kukaa katika seli za mwili na kufanya kazi. Mwisho wa siku hizi seli za sukari ndogo ndogo zilizomo ndani ya mwili zinalazimika sasa kubaki katika damu na kuelea, na hapa ndio inakwenda kusababisha tatizo la kisukari. Kwa hiyo inaweza kuwa nani insulin diabetes mellitus au inaweza kuwa insulin diabetes mellitus. Kwa namna yoyote ile tunayo tiba ya uhakika ya kutibu sukari zote hizi za aina mbili bila ya kujali kisukari hiki umekirithi au kimetokana na sababu mbalimbali za kibiolojia unazozipitia katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji wangu, naomba nikuhakikishie Islaah Islamic Dua Center, Islaah Islamic Foundation, Islaah Clinic, Natural Medicine Clinic, tupo tayari kukusaidia. Na jambo kubwa ambalo unaweza ukafaidika kwetu ni hili lifuatalo. Unapofika Islaah Islamic Dua Center, ambayo pia ndiyo Islaah Clinic ama Islaah Natural Medicine Clinic, unapofika katika kituo chetu hiki, faida ya kwanza unayoipata ndiyo mahali pekee utakwenda kupata huduma ya aina zote za matibabu katika kituo kimoja. Inawezekana wewe uko unakotoka unajua una magonjwa ya kibiolojia, kumbe umesumbuliwa na shetani au umepatwa na hasadi au umesumbuliwa na uchawi. Hospitali nyingi na kwa watibabu wengi unapokwenda unapata tiba ya upande mmoja, ima magonjwa ya kibiolojia ya kisayansi peke yake au matibabu ya kisheitani yanayotokana na uchawi, mashetani wenyewe wa kijini pamoja na hasadi. Yaani madaktari wengi wamekuwa na upande mmoja wa kimatibabu, lakini kwetu iko tofauti. Kwetu tuna vipimo vya pande ya biological na unapata vipimo vya kibioloji, na wakati huo unaweza kupimwa katika upande usiokuwa wa kibiolojia. Maana yake nini? Maana yake uchunguzi kwanza utakamilika. Yaani kwetu uchunguzi utakamilika. Kama kupona ibakie tu hidaya ya Mungu kwamba baada ya matibabu Mwenyezi Mungu labda awe hataki, huo kwako uwe mtihani. Lakini ikiwa Allah amekadiria kupona kwa usahihi wa utafiti na uchunguzi na vipimo juu ya matibabu, tuna uhakika utapata matibabu bila ya utapata vipimo bila ya mashaka na utapata matibabu ya uhakika. Ndiyo kusema kwamba hii faida kubwa ambayo utaipata Islaah Islamic Dua Center na Islaah Natural Medicine Clinic ili uweze kupata huduma zetu. Na wengi wamefanya hivyo, wamefurahia. Ukitaka kuamini haya ninayosema, fika kituoni kwetu, ukutane na wagonjwa ambao wanaendelea kupata huduma kwetu. Kwa nafasi yako privately waulize kwamba je, kile mlichokitaraji ndio mnakipata? Watakuthibitishia ni kwa namna gani wanapata huduma kwetu na kwa namna gani wanafurahia huduma na kwa namna gani wanapata matokeo chanya ya matibabu hayo baada ya kuanza huduma. Mpenzi mtazamaji wangu, ni matumaini yangu umenielewa napozungumzia magonjwa ya kibiolojia, huduma tunazozitoa, natumai umenielewa. Lakini sio hayo tu, tunatibu matatizo ya figo, tunatibu matatizo ya ini, tunatibu matatizo ya moyo, tunatibu shida za fungus, tunatibu matatizo ya hernia, tunatibu matatizo ya hemorrhoid.
Hemorrhoid inazungumzia mgoro kwa Kiswahili, wakati mwingine wanaita mgoro. Pia tumekuwa tukitibu maradhi hayo na mengine mengi ambayo siwezi kuyataja. Madhali wewe unaumwa usipate shida. Namba zinazopita chini yako zitakutosha kukupa direction kufika kituoni chetu kwetu, na ukapata huduma ya uhakika, vipimo vya uhakika na hatimaye tiba ya uhakika. Mpenzi mtazamaji, nitumie fursa hii kukushukuru kutuazima muda wako, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Jiandae pia kusikiliza kipindi kijacho ili uendelee kujua aina gani za magonjwa ya kibiolojia tunayotibu na aina gani za magonjwa isiyokuwa ya kibiolojia tunayoyatibu, lakini zipi dalili za kuthibitisha una maradhi hayo. Kuwa nasi Islaah Islamic TV. Bila ya shaka Islaah Islamic TV, Islaah Islamic Dua Center, Islaah Natural Medicine Clinic ni vituo bora vinavyotatua changamoto ya maisha yako na kuyabadili maisha yako, kukutoa kwenye huzuni na machozi na kukurejesha kwenye furaha biidhnillahi karim. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.